Tanzania TCRA imezindua mitambo miwili ikiwemo ya kufuatilia huduma za kibenki na miamala yake pamoja na mtambo maalum wa usimamizi wa matukio ya kihalifu mtandaoni, hatua ambayo itasaidia kupunguza na kudhibiti wizi mitandaoni, lakini pia itaongeza imani kwa wananchi kwenye matumizi ya mitandao hususan ya kifedha na kukuza uchumi wa nchi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuzindua mitambo hiyo kwa niaba ya makamu wa rais, waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema kwa sasa Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza kuwa na mitambo hiyo ya kufuatilia huduma za kibenki na miamala yake barani Afrika, huku akisisitiza kuwa bila kuwa na sheria ya mtandao mitambo hiyo haiwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Hivyo kupitishwa kwa sheria ya mtandao ambayo watu wengi wameonekana kuipinga kunatoa fursa kwa wananchi kujua wapi pa kukimbilia endapo watakumbwa na uhalifu kama huo.
Sheria ya uhalifu mtandaoni. Na serikali yetu kwa kulijua hili ndio tukapitisha ile sheria ambayo sheria ni nzuri, na sasa hivi watu wanataka kufanya uhalifu, kuna pahala tunaweza kuanzia. Tuna sheria, tuna miundombinu ya kisasa na tuna sheria ambazo kazi yao kubwa kuchanganya baina ya miundombinu hii ya kisasa na sheria. Tuko tayari kupambana na wahalifu ambao wanajaribu kuwanyanyasa kufanya uhalifu kupitia kwenye mitandao.
Kaimu mkurugenzi mkuu TCRA Dr. Joseph Kilongola amesema kuwa kuwepo kwa sera, kanuni, sheria na mfumo mzuri wa utoaji wa leseni kumechangia kukua kwa kiasi kikubwa kwa teknolojia hapa nchini. Hivyo ukuaji huo utaenda sambamba na ukuaji wa uchumi, kwani mtambo huo unatoa takwimu sahihi za kifedha zinazoingia na kutoka kupitia simu za mkononi, hatua ambayo inawavuta kushirikiana na TRA kuunganishwa katika mtambo huo ili kudhibiti mapato ndani ya mamlaka hiyo.
Huu ni mwanzo mzuri, kwani kwa sasa serikali inaweza kujua mapato yanayopatikana kwenye simu za nje, mapato yanayopatikana kwenye simu baina ya watoa huduma off-net traffic, na kwa mtandao huu mpya mapato na takwimu halisi zinazotokana na matumizi ya simu na huduma za miamala ya fedha zinajulikana.
Uzinduzi wa mitambo hiyo unakwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya mawasiliano na jamii habari mwaka 2015 na maadhimisho ya miaka 150 ya shirika la Umoja wa Mataifa la usimamizi wa mawasiliano duniani ambayo kilele chake ni Mei 17, ambapo shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika ikiwemo kuandaa mashindano kwa shule za wasichana Tanzania bara na visiwani pamoja na shule zenye mahitaji maalum kwa lengo la kuwapatia kompyuta na mifumo ya mawasiliano ili kujumuishwa katika kundi la maendeleo katika nyanja hii. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.